Habari za michezo, sanaa na burudani utazipata kutoka kwetu Kavumu Global TV Online. Kama hujasubscribe, like and comment, basi fanya hivyo kwa sasa. Ni BSK Babucho Simba Kalenga.
Niaje ndugu mtazamaji wa Kavumu Global TV Online, au bana ya mimi naitwa BSK Babucho Simba Kalenga, na hapa ni Kavumu Global TV Online. Au bana ya basi kama hujasubscribe, subscribe, like na comment itakuwa ni vizuri zaidi. Hapo nimekutana na blaza mtu mkubwa ya mtu poa sana ya. Tunataka kupiga naye mastori moja mbili tatu kutokana na maisha ambayo tunaishi hapa kwetu Kavumu. Au bana ya inakuwa ni hivyo. Inakuwaje kaka? Kwa hiyo malakini naona mambo si mabaya.
Fresh wazima. Si mabaya sana kama unavyozoea hali ya kempu.
Ya, naona kupendeza kabisa.
Ni kawaida.
Na kawaida.
Kuhusu kuvaa, kuhusu mambo mengine ni kawaida tu.
Naona unyama sana kabisa.
Hamna, sio nyama sana.
Labda vipi, kipi labda ambacho kinakufanya labda upendeze hivyo?
Ndugu yangu, najua mimi kwenye maisha naona kila siku ni nzuri kwangu.
Ya.
Pindi naamka kunakopambazuka alfajiri kukiucha tu hivi, mimi naona tu mimi niko mzuri na kila kitu ni kizuri kwangu.
Okay.
Kwa hiyo kwa muonekano wangu tu ni kawaida yangu.
Kawaida yako au sio?
Ni kawaida yangu, ndio ni kawaida.
Okay. Vipi labda una makazi labda?
Makazi, kazi zipo kama hazipo, maana hapa kempuni siwezi nikakwambia kwa hapa mkazi, maana sote unajua jua kwa mambo ya hapa kempu tunategemea kule mambo ya mapokezi vile vile, la kazi hapa hapa siwezi kukwambia kwa kuna kazi hapa kempuni, ila sehemu zimoja zimoja huko unaweza kuwa na miradi fulani, ila si hapa.
Ya. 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 Okay. Si hapo. Okay. Ala kuna vipi labda kwa hiyo unazoea kuishi hapa hapa kambini labda?
Kambini nyumbani, kambini nyumbani, maana si mzaliwa wa kempu, nimezaliwa Majarasi na ujio wetu hapa sisi ni wakimbizi kama unavyojua.
Yeah. Yeah. Makimbi. Yeah.
Kwa hiyo tunakulia kulia tu hapa na maisha ya kempu tu tunayazoea.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa sasa sio eti kama ni mkaaji wa humu sana, tunatoka Buja tunarudi hapa hapa.
Okay.
Yaani Buja nyumbani tu kama kawaida, na hapa kempuni nyumbani.
Kazi ni nyingi, labda kazi gani ambazo waga unajishughulisha nazo ukitoka hapa kempo?
Mimi nikiwa zangu town, kwanza ninayo salo Bujumbura, maeneo ya Kamenge, niko na salo yangu pale, na isitoshe kazi zangu za mikono mimi natumia boda, mimi naendesha boda.
Yeah. Ah. Bora. Na unyama mwingi sana. Labda vipi ukiwa kule huwa kwa siku huwa unaingiza ngapi labda?
Kuhusu kipato ni mafanikio, ni kitu ambacho kina Mungu anakupea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siwezi nikasema kuwa naingizaga hela fulani, maana ni kazi, hujuagi utaingiza hela ngapi.
Yeah.
Sio eti kama ni biashara fulani, yani kama hivi boda kisha itoa ndani, hujuagi utambeba ndani, utambeba nani?
Yeah.
Yani unaibeba tu pale, unaingia nayo tu mkazi, hujui utapata ngapi, hujui utakosa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida tu, utakachokipewa utakipokea.
Yeah. Lakini ukiwa kule ama ukiwa kule wewe hivi unajikutaga labda mfukoni uko na ngapi?
50,000, 100,000, hela ndogo tu nikiwa kwenye kazi, ndio ile ni kawaida.
Ya unyama sana kabisa. Yaani ukiwa kule hadi unakuwa poa kabisa, pesa zina ng'aa.
Hapo nakuaga tu poa sana.
Yeah.
Unaona kule pamo kazi, ila hapa kempuni hamna kazi.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini hela zitatukataa?
Okay.
Hela ni kazi, kazi ni hela ya vile.
Changamoto gani ambazo labda waga unapata ukiwa mzile kazi zako?
Changamoto ni nyingi, ila sasa nikakwambia kwa nishagapata changamoto kubwa sana kwa kazi yangu.
Yeah.
Ndio kwa maana mimi nakuwa namshukuru Mungu.
Yeah. Ndio.
Ndio kwa maana nimetanguliza nikakwambia kuwa kila kuchikucha mimi waga namshukuru Mungu, na kila siku waga naionaga ni nzuri kwangu.
Yeah. Ndio.
Yani sijawahi kupata changamoto ya sana.
Ah.
Ndio kwa maana sitachoka hata kumshukuru Mungu.
Ah.
Siwezi nikachoka kama. Na hata nipate ile changamoto, najua ni binadamu. Kwa hiyo kwa binadamu inatokea. Sijawahi kupata na changamoto ya hatari sana. Ndio kwa maana tuna relax hivi.
Hapo sawa. Kama zipi labda siwe ni boda, labda changamoto gani ambazo labda unapata hivi?
Ndugu yangu kinichiki fresh, mimi sina kofi ya boda. Hata nikitoa suruali sijui nitoe.
Yeah, hapana.
Sina kofi ya boda eti nishafanza ajali, amna.
Yeah.
Kwa hiyo naanza kazi alfajiri hadi jioni, mimi nikifunga kazi niko tu poa. Na ni kawaida yangu, mimi namshukuru Mungu.
Kwa kabisa. Okay.
Ndio.
Sasa okay, neno moja kwa vijana ambao wanaendelea kupambana kama wewe.
Mimi naweza kuwapea pongezi kuu, maana mvulana ni kazi.
Yeah.
Mwanaume bila kazi yule si mwanaume.
Ndio.
Nenda mtaani uitwe sijui itwe kibaka, mzurumu.
Yeah.
Maana ukiona baki nyumbani kitakachoibiwa kwa jirani watasema mtoto fulani hatumikaji.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na yule kijana ambaye anaishi nyumbani afanzi kazi mvivu, kiukweli namuomba sana apambane kama mwanaume, apambanie mwanaume, aitwe mwanaume.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo anayetumika nampea hongera, big up sana kwake.
Yeah. Okay. Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Hapa nilipo mimi nayo miaka 23.
23.
Ndio.
Ya, na vipi labda hujafikiria kuoa hivi?
Kuhusu kuoa ni vitu ambavyo vinamjiaga mtu ghafla, ila hata vikujie ghafla inabidi mwenyewe uchuje vile vitu, maana si kurupuka tu na unaoa.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Kuoa ni kujifikiria mwenyewe na kujiamulia mwenyewe.
Okay.
Sijawahi kufikiria kwa hiyo.
Ni kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Nasby, nahisi mtaani kote hapa wananifahamia kwa ile jina Nasby.
Ndio.
Nahisi hata mwenyewe unanifahamia kwa ile jina.
Yeah. Oh my God, inakuwa ni hivyo. Okay, vizuri sana. Wewe ni kijana na vijana huwa wanawagana michezo nyingi.
Yeah.
Labda ni michezo gani huwa unapendeleaga sana?
Mimi napenda mpira sana.
Ndio.
Napenda mpira sana na nikiwa na muda wala inachezaga mpira, nafanzaga vitu ya mpira.
Yeah.
Yaani kwa michezo fulani hivi napenda mpira sana.
Yeah. Okay. Kwa nini unapenda mpira sana?
Kwa sababu mpira ni kitu ambacho vijana vingi wanakipenda.
Yeah. Yeah.
Na ukishika hata kwenye dunia nzima, mpira ni mchezo mzuri.
Yeah. Ndio.
Hata rais anakuja kuchiki mpira. Je, unaweza kumswali rais kipi kinakwambia kwenda kuchiki mpira?
Okay, vizuri sana.
Kwa hiyo mpira ni kitu kizuri, maana mpira unanyosha mishipa ya mwili na ukakuta mwili wako tuko tu si max.
Okay. Yeah.
Yani unaweka tu mwili wako uwe muonekano mzuri.
Okay.
Kutoka ile yashu kupasha pasha vitu kama na vile unajikuta tena yako iko bien.
Yeah.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Tuseme nini? Hapa nyumbani kwetu Kavumu huwa unashabikia timu gani labda?
Kushabikia tena mimi mwenyewe kwanza mcheza mpira.
Kwa mchezaji, unachezea timu gani?
Mimi mwenyewe mcheza mpira. Nachezea FC Jazz.
Jazz.
Yeah.
Aha, okay.
Nachezea Jazz.
Unapiga ngapi, namba ngapi na?
Mimi ni Alfu.
Alfa.
Napiga back central pale kwa kati kwa mabeki.
Yeah. Yeah.
Nacheza kati yani.
Na timu ambayo unapendelea sana kabisa.
Napiga 4, napiga 5. Ndio.
Okay.
Napapendelea zaidi maana napaweza.
Okay, vijana.
Sijawahi kuigiza kuhusu ile namba.
Yeah.
Napaweza.
Na naona ila timu yenu inafanya vizuri kabisa hapa kwetu.
Kwa kuwa najua sina comment nyingi.
Na unyama mwingi sana kabisa.
Ile ni kawaida tu.
Na vizuri sana.
Unaona kitu ukikipenda kijitoe, ukikipenda kijitoe kwa bidii, kwa shida na mali, kipende na ukijali, ukikijali unakiweza.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. I see.
Yaani kama vile kipaji cha mtu.
Yeah.
Unaona si wamoja tunaishi hatujawahi kujua vipaji vyetu.
Yeah.
Unajikuta unaishi kijana hujajua kipaji chako kipi, ila ukishajaribu kufanyia zoezi ukajikuta kuwa ni chako.
Ndio. Okay.
Yani kila kitu ni zoezi.
Vizuri kila kitu.
Yeah, kila kitu ni zoezi kiufupi.
Vizuri sana. Kutokana na makazi yako, vipi labda unajiona wapi miaka 5 mbele hapo? Eh? Miaka 5 mbele hapo unajiona wapi labda?
Mimi nahisi miaka 5 ni mingi sana, kwa sababu kwa kazi yangu inavyoingiza na ninavyojijua mimi kwa fikra zangu, akili zangu zinafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kama najipea miaka mingi, najipea miaka 2 3, kutakuwa mabadiliko fulani kuhusu maisha yangu, maana napambana kwa malengo.
Kwa malengo.
Ukijikuta napambana bila malengo, ndugu yangu, kila kitu utakuwa natumikia bure.
Ndio.
Ila mimi napambana kimalengo.
Kimalengo sahihi.
Ya, nakuwaga na ndoto nijitoe mwi hali, nitoe mtu fulani, nikipita waseme yule fulani anaweza family yake, vitu kama na vile.
Yeah.
Yani nafikiriaga family yangu sana, hata rafiki.
Okay.
Ya.
Ukisema labda miaka 2 hapa utakuwa mtu ambaye unategemewa kabisa na familia, kila kitu kwa maisha.
Miaka 2 3 patakuwa mabadiliko kwenye maisha yangu.
Yeah. Okay.
Lazima iwe hivyo. Maana namuomba Mungu.
Nyama mwingi sana. Vizuri sana.
Kila kuamka, mchana, jioni, kulala, waga mimi namuomba Mungu.
Okay.
Na wanakuambia kuwa aombaye atapewa, atafutaye atapewa vile vile na atapata.
Atapewa. Atapata. Okay.
Yani ni vitu ambavyo tu mimi naona kuwa pamoja na Mungu, ila si kwa mapenzi ya si binadamu, pamoja na Mungu miaka 2 3 kila kitu kitakuwa fresh.
Okay, basi neno moja kwa wale kwa wanaume, kwa vijana ambao wanalea mikono.
Wanaolea mikono kiukweli mimi nawasihi sana wawe kama sisi. Wawe kama sisi, maana binadamu yote ni kazi.
Yeah. Ndio.
Haijalishi mwanamke mwanaume, kazi ni kazi.
Ndio.
Mimi sijawahi kuona kazi ya mwanamke na ya mwanaume. Soft tu kuzaa, kupapishwa mimba ndio kazi ya mwanamke. Ila kazi zote hata mwanamke aifanze ni kazi. Kazi ni ile inayoingiza hela. Okay ndugu yangu, mimi nafurahi kwanza kwa mahoji yako na nafurahi pia kukuona na kukufahamia vile vile.
Yeah. Okay, vizuri sana kabisa. Au sio bana? Ya, inakuwa ni hivyo. Hii ni Kavumu Global TV Online. Au sio bana? Ya, basi tunaomba uendelee kufuatilia channel yetu ya Kavumu Global TV. Usikose subscribe, like na comment, utakuwa unafanya vizuri sana. Ya, mimi naitwa BSK Kabuto Simba Kalenda. Au sio bana? Ya, ciao.